Karibu sana to the biggest show in the 254 right now. This is OgopaNairobi. My name is Jack Kipyego na uko ndani right on time 12 kwenye dot mazee. Kama unajiuliza tuko wapi ndani, ni hapa Swiss Lenana Mount Hotel. Tuko ndani tunakwambia ushaichezwa kushoni OgopaNairobi. Kama ushaichezwa popote mazee, mimi kukwambia hii ndio show unafika unatuambia Jack, mambo ni mbaya. Unaingia hapo kwa comment section unaambia kuna msee one time alinicheza na leo nimekuletea msee ashai manage artist, ni wakili. So ukileta ngori leo, buda uko behind bars. Okay, baadhi ya ukweli. Oh, si baadhi ya ukweli. Karibu sana to OgopaNairobi. What we talking about? We're talking about one guy anaitwa Kibunja. Mambo vipi bro?
Uko freshi, shwari kabisa kabisa, hapo sawa.
Hali shwari? Uko fiti? Karibu sana to OgopaNairobi show. Jifeel fit, jifeel at home. Hapa mambo uga safi bro. Si upiga story kali, si upiga story safi. Wase wote washaichezwa, wanaingia kwa hii kiti. Na hii Nairobi bro, hauwezi ipitia kama hujachezwa.
Ukweli ukweli, Nairobi ni character development, nothing else.
Si ndio eh? Si ndio eh? Lakini kabla hata tuendelee, tuambie Wakenya nini na nini, wewe waambie mazee Kibunja ni nani, eh? Na alitoka wapi na kwa nini ako OgopaNairobi. Waambie mazee kwa hii kamera mata.
Mr. One Time, Two Time, Show Time is the only MC with an LLB.
Ala ala, the only MC with an LLB.
Sisi yao ndo huyo sasa. One time.
Ngoja before waseme LLB ni nini, waambie bro, waambie.
LLB ni Bachelors in Laws, yaani mimi sheria naijua kwa kindani, kwa kimantiki.
Yeah. Yeah. Hapo kwa mantiki umewatoa kwa rada. Karibuni sana mazee, show ni moto, show ni hatari kama kawaida.
Yeah.
Show ndani ya nyumba tuko na Kibunja, kuna story kali, hakuna story anatuambia Nairobi alichezwa. Na of course kama kwa under artist management, ashai manage artist kadhaa, hatutataja au ni nani, lakini one way or the other tutakuja tu find out hapo mbele, kwa sababu leo story ni kali, story ni safi. Kibunja, tuambie manzee, ulitoka wapi mpaka mahali umefika kama hype man big, pe story man.
Yeah, yes. Aya, mimi najiintroduce kama a farmer who studied law na kwa entertainment industry.
Yeah. Aha. Yeah. Ah.
Mi ni mtu wa ushago. Watu fikiria mi ni mtu wa tao. Lakini ni mtu wa ushago ndani. Nime grow up when Kiambu was Kiambu.
Zi.
Sasa nilikuwa naambia mtu anaenda Kiambu anashindwa, ai!
Aha. Anajua ni ocha.
Ajua ni ocha. Sasa siku hizi imegrow nini?
Kweli kweli.
Kumejaa ma supermarket na liquor store.
Yeah. No.
Lakini when Kiambu was Kiambu, so nime grow up ushago.
Kweli man. Aha.
Cause by the way nikiwa home kama madhe anaona mimi na appreciate kitu, but nikiwa home after shule every holiday tukifunga on Thursday saa to niko kwa basi kwenda hadi Nyandarua Ocha.
Yeah. Ocha sasa.
So mimi nilikuwa nashinda Ocha until 3 days to opening day.
Kwa grandma sasa kule. Urudi tena
Narudi sasa
tao kiasi. Karibu na Nairobi.
narudi tao karibu na Nairobi ndio niingie shule.
Ndo urudi kidato.
Ni.
Ah, kali sana.
So huo ndo mimi. MCing nilianza kitambo by accident.
Aha.
Shout out to Josh Extra, unahafu huyu msanii unafaa umlete hapa.
Pigia simu manzee, kama ashaichezwa mwambie seat ni hiyo moja.
Ndamleta, ndamleta, ndamleta. Ndamleta.
Kabisa man.
So nikaanza hapa Valley Road 2, Sitam, kanijenga, nikakuwa MC, then nikatoka, nikakuwa dancer.
Yeah. Sita hapo.
Kuna watu naona hapa nimepiga nao competitions hapa katikati tu hapa. Hasa unafaa pia uulize story yao.
Of course kama unajiuliza nani manzee Kibunja anaongelea amepiga dance.
Walikuwa
Kwa hii kamera nyuma kuna dem hatari sana anapiga magic huko nyuma anaitwa Chichi. Chichi anasema yeye ni camera woman extraordinaire.
extraordinaire.
Lakini kitu sawa juu Chichi alikuwa dancer.
Ukimleta hapa muulize story yao ya wheelbarrow.
Well, UDA.
UDA. Hao ndo original UDA sasa.
Kali sana bro. Tuambie man, of course journey life yako nini na nini? Chuo, kampuni ingia wapi, kidato nini na nini? Vitu kama hizo mazee mpaka mahali uko sasa hivi.
Chuo naanza ya chini ama
Popote bro, hata kama ulianza ile ya kupigwa na madhe kiboko hivi ilikuwa chuo pia, ulikuwa unafunzwa na ulimwengu.
nilisomea The Laureate Preparatory School.
Ala.
Kutoka hapo nikaingia the greatest school in this nchi ya Kenya hii.
Hii ndio reason mbona nilimwambia introduce shule zake.
Hii nchi ya Kenya hii.
Juu anachochanga hii shule sana.
Hakuna shule ingine kama hii.
Waambie.
The Kiambu High School.
Ala.
Kutoka hapo nikapelekwa kwenye mnaambiwa siku hizi msipeleke watoto
Hakunanga masomo KU.
KU. Kwa sababu ya KU, ni ya KU.
Wewe uliingia KU. Lakini grace ya God ukatokea.
But sikuenda huko. Nilikuwa hapa juu juu ya mababi Parklands.
Buda.
After Parklands nikaingia town nikafanya zinaitangwaje hizi vitu?
Buda.
Accounts.
Accounts, yeah.
Kadu accounts, then nikaingia Kenya School of Law.
Hapo masomo ikanilemea.
Itakuwa ni noma.
Nikachukua mic.
Ukaamua ni hype man.
Nikajua ni hype man sasa.
So hata venye na do hii stuff si lazima uambie ni hype man. Unaona kila saa lazima nafikiri kuna mic. Lazima ni kama nataka ku hype hizi kamera. Bro, umeshafurahi usi hype man mingi sana.
Sawa, pole pole Mr.
Hapo sawa.
Director.
Hapo sawa manze.
Yeah.
Karibu sana to the show. Of course tunaletaga hapa wasanii, tunaletaga hapa msee yote mwenye ako na story, anatuambia manze ni aje hii Nairobi nilifanya ile kitu, at one point nilikuwa na do craft fulani, ikafika hapa hivi life ikakataa.
Asante sana.
But of course hii time yote wewe ni msee umekuwa hype man, umekuwa nini na nini.
Yeah.
Chapia tu gig yako big yenye ushaifanya kama hype man ukafeel manze God ameshine.
Ni mbili.
Ah, kaza.
Mbili. Ya kwanza ilikuwa Embu Stadium.
Hatari. Yeah. Embu Stadium.
Groove Tour.
Groove Tour. Yeah. Hiyo ni 2019.
2018.
2018, yes, correct.
2018.
2018.
2018.
Yeah.
The reason ni kubwa kwangu ni cause mimi sikuwa nominated na hiyo ilikuwa tour ya winners na nominees. I mean winners.
Ah, yeah. Winners wote walikuwa wanapiga tour, yeah.
Mimi winners wote. Odiero ametoka wapi? Winners. Sasa nikapigiwa simu nikaambiwa on a Thursday.
Yeah.
Kaambiwa niaje tunakutaka hii place on Sunday.
Ha.
Nikakuwa bei tuma quotation.
Ala.
Sha.
Very fast.
Biggest paycheck nishaikula for that year.
Walai.
For that year.
Ungetaka kusema ni ngapi bro?
Ah, sasa kusema. Wanaweza nifuata, watu wa tax wanaweza nifuata.
Yeah, kabisa. Ah, kabisa. Wazee, wewe ulifile nil returns.
Wanaweza nifuata.
Ulifile nil wewe.
Na unasema hapa bei.
Na unasema hapa bei ile.
And then the next one was in 2019, 31st hapa 256 25 255.
Yeah. 255, yeah.
255 hapana, si 255.
Gani?
Rwanda, nimesahau code yao, but ni do Rwanda.
Ukadu concert yako Rwanda. So ni two of them that are major in your career.
Those are the major in my career.
Na ukasikia iko fiti, kila kitu iko sawa.
Hadi wa leo nikiota ni hiyo tu.
So moving forward, wewe ushaamua that ni kuwa hype man, MC and all that.
Yes.
Now, so hiyo ndo line umeamua kuchukua.
Hiyo ndo line nimeamua.
Story ya uwakili.
Story ya uwakili inakujanga hapa na pale cause imefanya ni survive.
Yeah. Hapa na pale ndo wapi? Client akikucheza ama?
Client akinicheza nitamtishia.
Yeah, I'll take you to court.
Take you to court. Na namtumia nini yangu
Talk to my lawyer. Kumbe lawyer ni wewe. Unaenda hivi unarudi na court.
Ya koti na suti ndio hiyo.
Inakuwa Supreme Court.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali. Hiyo sikuwa nimefikiria. Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Hatari, hatari. Noma sana bro. So kwa hii career yako of course kila kitu imemove, umekuwa hype man, kuna story hapa hivi Bialo. So everything seems to be moving, moving nice.
Yeah. Yes.
Kuna show umepigwa umejengwa fiti na kuna show ingine umeingia Rwanda. So things are moving nice in your line of work.
Vizuri sana. Yes.
But kitu wa Kenya wanafaa wajue ni kwamba hata vitu zikimove safi, at one point mazee, hii Nairobi hii kunyorosha. Na hapa ndo mahali Kibunja atatuambia wapi manzee, ni wapi hapo hawa wasanii, ni wapi hapo manzee, hii Nairobi ilimuonyesha kwamba Kanairo lazima ukae masaa. Ni wapi bro?
Sasa 2014 nimemaliza KU.
Yeah. Aha, mwaka ni 2014.
Mwaka 2014.
Na umeconfirm kuna masomo KU.
Kuna masomo KU.
Kuna masomo ndovu ni kuu, ajue kuna masomo.
Well, Parklands kuna masomo. Parklands kuna masomo. Main campus sijui.
Ah, hatari, hatari man. Chini eh.
2014 nimemaliza, nimepata na ule mnyama fulani anakuanga KU. Sijui kama kwa campus zingine, but kuna mnyama anakuanga KU anaitangwa Missing Max.
Kweli? Missing marks. Hatari.
Kati yangu kila ofisi.
Unaenda kila ofisi, go to. Go to.
Alafu sasa mimi niko na kati zangu zote naziweka.
Yeah.
Take away tick.
Tick.
Sit in marks ziko zinakaa poa hadi wamekuwa kwa website.
Sitting tick. Yeah. Cut 1 na 2 hiyo.
Iko sawa.
Iko sawa.
Ziko za 30 marks.
30 and up.
Exam aje?
Bei ya Pangani.
Haiwezi.
Ferrari ya Pangani unakosaje?
Siwezi kosa.
Very fast.
Wakaninyima, wakaniambia sasa wewe lazima next year ugraduate.
Ukuje tena hapo.
Sasa nikasema 2014 2015 acha nijipe shughuli.
Hiyo form za umbwakni.
Umbwak ni tu ndo hadi wa leo acha nisitaje huyo lecturer.
Usimtaje, atakuja OgopaNairobi akugeuzie.
Chana.
Twende bro.
So hapo nikaona niko na mwaka moja ya kuspare hivi nini.
Yeah.
Best yangu Josh, msanii huyo Josh Extra.
Josh. Mwenye alikuingiza kwa form ya QMC.
Ndo aliniingiza ufomu ya ku MC.
Ah, awesome, awesome.
Akanipeleka show fulani ilikuwa inaitwa Spafest.
Spafest.
Akaniambia tumepata hii deal, kama hype kama MC tutaweka pia DJ wetu.
Yes.
Akakuwa sawa, twende. Nikapiga nikapiga nikapatana na madam fulani mkubwa sana PR. I think she's the best in PR in Nairobi.
Yeah. Aha.
Miss Billy, shout out to you.
Pige shout out bro, sikuwe mchoyo hapa.
Shout out to you Miss Billy. Miss Billy alikuwa anafanya. Tumekosana na yeye mara kadhaa, lakini kazi anafanyaga.
Lakini kazi lazima ifanye. Kabisa.
Kazi akaniintroduce kwa tour ilikuwa inaitwa Safisha Tour.
Kabisa man.
Hapa sasa ndo napatana na watu wangu wasanii sasa.
So Udem ana manage story ya PR, amekuleta kwa board, ameleta on board
Ma PR amenileta on board, ananiambia, lakini amenileta on board kama MC, MC Hype Man.
kama MC. So at this stage ndio maana unapatana na hawa wasanii wenye pia hao wameleta on board.
Bas naanza kuinteract na wasanii sasa.
Hapo sana. I hope tuko pamoja. So tuna get mpaka hapo. Huyu msee ameleta on board PR agency, na kwa hii PR agency kuna wasanii wako hapa. So by default Kibunja ameget commit na hawa artist.
Artist hapo tu.
Twende bro.
Miss Billy pia akaniorganizia my first ever tour as a hype man.
Ala.
Ampeleka mashule za Kiambu, lakini kwa alipwa na samosa na chai peke yake, lakini utadu nini sasa na umekaziwa kugraduate?
Zote hapo. No bro, ndo umeanza.
Ndo unaanza pigwa na exposure.
Unalipwa na exposure.
Haikuwa unaipiga tu.
Unaipiga tu.
Sasa una interact na wasanii, unaanza kuona industry from behind the scenes perspective.
Yeah. Yeah.
Nikapatana na wasanii wa noma hapo, tukapiga tour ilikuwa inaitwa Safisha. We were to do 50 churches ama 52 churches, we did 33.
Yeah. Okay.
So that was like growth experience. Size ukaniamsha 3 am. Uniambia rusha crowd na watu uso.
Ni hiyo hiyo.
Hiyo tu sasa, hiyo ilikuwa experience yangu hapo ndo skill inahoniwa.
Yeah.
After that kulikuwa of course na wrangles huko ndani kama kawaida ukiwork na wasanii lazima wrangles.
Yeah. Of course. Mali kuna mukuchu lazima. Kuna kangumi right left. Yeah.
Kuna ndo inasemekana ilikulwa lakini mimi sijui, so naiachia hapo.
Najua unajua lakini hutaki kuisema. Wacha nikuulize leo hii tarehe ya leo bro. Do you think kwa hiyo craft mlikuwa do ilikulwa?
Mingi sana.
Sasa ushasema bro, sijui kaa do ilikulwa.
Na mimi sijui, mimi najua ilikulwa.
Do ilikulwa buda.
Si pia mimi nilikuwa nakula chai, so nilikula ya samosa.
Hatari. Na samosa na exposure.
Hey, Mungu.
Hatari.
Anyway, after hapo ndo nikapatana na wasanii fulani, tukaanza kuongea story ya management.
Yeah. Kabisa man. Yeah.
Because now at that point nilikuwa na chuck ideas. Unaona ukiwa umepata place unaweza express craft yako, ideas huanza kutoka.
Yeah. Yeah, umepata kasa ka platform so unarusha ma idea.
Ideas zinatoka zinatoka. Wasanii wakaona huyu msee he's the person we need for our next level. So after tumetoka hiyo particular agency, quote and quote, ama production house, tumetoka hivi ndo wakaniita meeting, tukakaa chini, nikawapangia, nikawashow, na hii ni for any artist out there mwenye atapick point.
Aha. Yeah. Yeah.
Hii Kenya ina artist two kinds of artists.
Yeah.
Artist mmoja na do projects, EPs, albums. Octopizzo is a very good example.
Okay.
The other artist is an initiative artist.
Okay.
Julian is a very good example.
Okay.
Because ana partner na watu wa mental health, ana partner na watu wa exactly hivyo.
Yeah, wana do projects fulani nini? Yeah.
So kuna hawa wasanii. So nikawaambia penye craft yenyu iko muamue which one will work.
Yeah.
Nikawaambia ya projects iko na do in form of grants and all these other things.
Yeah.
Ya I mean ya initiative iko na do.
Iko na do.
Ya projects you have to put in your money, lazima ujitume.
Lazima ujitume. Ya initiative iko na sponsorship nini na nini.
Iko na ma sponsorship nini. And at that point walikuwa so into spreading the gospel, reaching young lives, so projects made more sense for them.
Yeah. Yeah. Yeah.
But mimi ningeulizwa,
So at this time ushaamua that unaingia artist management.
nishaamua, nishatoka kwa agency, nimeingia artist management, because kwa hiyo agency, which I thank them for, kulikuwa na very open grounds ya kusoma, like wanakuonyesha vitu hufanywa hivi.
Na mshatoka kwa ile agency mshaingia artist management. Yeah. Yeah.
Kuna hiyo point walinituma conference fulani about music policy, haijai kuwa into effect. Watu wa MCSK, music, hiyo music policy ni kali, just bring it to effect. Anyway, haijai kuwa into effect, but ilikuwa for a young legal mind, nilikuwa so intrigued that naweza practice kenye napenda na kenye nimesoma.
Yeah. Yeah. You do, yeah.
So hiyo music policy nikalearn vitu za management, how to push artists, how to package them. So mimi nikakuwa niko equipped na knowledge, kaende kaende, kawashika wale wasanii.
Ukashika wale wasanii sasa. So hawa wasanii ni wangapi? Ndio tuko tu clear.
Ni wawili, ni group ya watu wawili.
So ni group ya wasanii wawili na umewashika wana do secular gospel.
Nimewashika gospel, gospel.
Gospel. So umeamua una move na wase, it's a duo, ni hapo ndio umeamua. Twende kazi.
Twende hapa ndo itatoka.
Twende kazi bro.
Tukapanga tukapanga. Hiyo time ndo kulikuwa na hii wave ya dancehall fulani ya Kikenya, time ya kina J-Farm, time ya kina
J-Farm. J-Farm, the long boy. Na J-Farm ajue namtafuta sana mazee. J-Farm ajue namtafuta eh.
J-Farm. Itabidi nimemahala nimwambia kuje, ndawachia namba.
Yeah. Kabisa.
So hiyo ika happen, tukaanza kazi, wakatoa hit song, like that's the biggest gospel song mimi for me hadi wa leo. Wakatoa hit song, nikamwambia niaje, after hii hit song tuna do album alafu tunafanya tour.
Kabisa.
So plan ilikuwa we are going to take over Kenya first, take over the streets, take over the boardrooms.
Yeah. Yes.
Huo ni Jay-Z.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa plan.
Yeah.
So streets tuka take over, song ilikuwa hit.
Yeah.
Ilikuwa hit. Then nikamwambia ni aje tuingize sasa mtaani kwa campus students, because high school students hawana purchasing power, but campus students wako na purchasing power.
Yeah. Yeah, wana nice ngoma yako wana.
Wana buy na wana purchase pia merchandise.
Yeah.
Tukapiga tour hii Nairobi, almost 7 campuses. Tunaingia, do iko inakam, but tulikuwa tunapewa ma sponsorship za mzee ako na gari, kuna wasi wachache wanataka kuweka do hapo.
But of course.
We also got Coke on board. Hiyo ilikuwa my biggest fish, yani I feel, hey, this is where I'm supposed to be bana.
Ukasikia mimi kama manager nimeleta Coke on board.
Ah, wewe kama manager sasa, ah, ni hivyo.
Hatari man.
Wanatupatia soda peke yake, lakini it's a first step.
Haina shida, umejirefresh. Umejirefresh unasikia uko sawa.
Kweli.
Hatari.
So tukaipiga yeye nini? Sasa penye vitu zinaanza kugo wrong ni do inaanza kuingia.
So at this time fame inakam.
Fame imesha come. Fame imekam.
Fame ikikam, mukuju inakam.
Inafuatanga tu normal process.
Yeah. Yeah.
Do ina come. Mimi siambiwi. Zile do tunapiga za tukienda ka church mahali Nakuru. Sasa nimefuel gari ya madhe nilikuwa natumia.
Yeah. Yeah.
Kwa madhe alikuwa like, ah, hii gari ni kama yako, chukua.
We tumia.
So na fuel
Na magari najua mnapiga shughuli ya church.
anajua hii ni shughuli ya church.
Chukua gari, mfanye kazi ya Mungu.
Ah, kijana wangu fanya kazi.
Fanya kazi ya Mungu.
Shout out to you, Madam Naomi.
Kweli man.
So do ikaanza kukam.
Yeah.
Do inakam zinaanza kufichwa. Anza kufichwa.
So at this time unapusha say but do ikiingia hawakwambii.
Hawaniambii. Zenye wananiambia ni zile ndogo. Ka 30K, mara ka 40K.
Tumepata 1K lakini inabidi tugawe.
Tugawane, kuna yenye inaingia ya mziki.
Yeah.
Hizo wafanyi mziki.
Walai.
So nikakuwa ai, hapa na kunaendaje?
Yeah.
Nikasema sawa, nawapatia, ilikuwa tunakaribia December. Nikasema wacha niwapatie hii month nione. Tukaenda meeting moja ya the biggest, one of the biggest shows 31st.
Yeah.
Sitazitaja ni gani.
Yeah, ya kuvuka mwaka.
Ya kuvuka mwaka tukaenda wakaquote 70, nikaonyesha namba, si tukaquote I think 350.
Yeah. 350.
Na
Kama manager.
wakiona numbers ni ukweli tuna deserve hiyo 350 nayo na tuna deserve.
Ina reflect hiyo. Yeah.
Au kuna watu hapo walikuwa wanacheza karata yao, hatukupata hiyo.
Of course karata sio kawaida. Yeah.
So tukiwa hiyo meeting wakaitiwa ingine ya the other competitor of this event.
Aka.
Badala tuende pamoja, wakaniambia ah, siku imeisha, si tumeenda.
Wakakutoa.
Wakaenda hiyo meeting. Hii side ingine nilikuwa nimepata na like 3-4 groups hapo.
Yeah.
Another group ikaniambia niaje, kuna contract fulani nataka usome, kama tusomee tuko hapa kwa ofisi.
Yeah.
Mimi naingia hivi napata nani?
Wanataka legal mind.
Naingia hivi kusoma contract napata nani?
Msanii wako.
Msanii wangu ako pale, waliniambia wanaenda home. Wakapigwa na butwa, nashindwa, unadu nini hapa?
Namna gani?
Ambia, ah, nimekuja tu yani pia mimi nilipigiwa simu.
Kucheki cheki.
Ambia pia mimi nilipigiwa simu. Oh, yetu ama? Ah, yako. Ah, si hata watoi pesa poa. Ah, si hata wako poa. Hata tunafikiria tusifanye hii mwaka tunaweza lala ama tutafute church. Sasa unajua mtu akianza kujitetea na hujamuuliza kitu unajuaga, huyu hapa ni kunoma.
Hapa ni kunoma. Yeah.
So hawa wase wengine wakapata hiyo deal, wakaingia. Nikawaambia hii do for venye mmefika level mko, it makes sense for you guys. Na mkigawana itakuwa equal.
Yeah, yeah.
Hao wengine hawakuni show. So on the day of the event, another artist who's a friend of mine akaniambia ni aje, tuende event niko na matiko. Niambia, ah, mimi kama siendi kudo job sijisikii kukam.
Sioni haja.
Niambia hapana, nitakupick na nikudrop.
Usikuwe na shida kabisa.
Sikuwa na shida. Okay, sawa. We niambie penye tutapatana. Tukapatana along Kiambu Road, tukakuja event.
Yeah.
So nikamuuliza, wewe uko na ticket aje na uperform? Niambia hapana, so wale vijana wetu walipata tiko wakanipatia, sasa mimi nikasema nikubebe.
Walinishi.
Nikakuwa anaambia manager sana shindwa.
Anabeba manager.
Na mimi sikusikia hii story aje. Na wakaniambia sasa, bana walikubaliana hii amount.
Bana. Wana perform. Ah, la, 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 la.
Nikakuwa unajua sasa waliniambia kunaenda hivi.
Buda.
Nikachora hiyo story nikasema hata sibongi.
Walai.
After hapo wakapata deal ingine ya the biggest telco in this country kutumia ile song.
Aha. Kabisa.
Mukuchu inaingia, hawasemi.
Manager ambiwi.
Hawasemi.
Kabisa.
The next thing nasikia nimeitwa meeting naambiwa, hey bro, sasa unafikiriaje about the next year? Mimi naambia kuna zile plans zetu, but pia tulikuwa nazo ndo hizi, but pia since nimegraduate, sasa nimegraduate in 2015.
Tulikuwa nazo. Yeah.
Since nimegraduate, next year naweza piga KSL.
Yeah.
Na si tunaona Upige hiyo KSL.
Wanakuchuja.
Hii wananichuja.
Ogopa Kanairo.
Sasa nilikuwa napiga hesabu ya hii time yote nikiwa drive, mimi nilikuwa na fuel gari naipigisha service.
Walai. Lakini saizi mukuchu imeingia.
Sasa mukuchu imeingia.
Wanadai kukuingiza KSL.
We ingia KSL eh.
Enda soma hizo law zako huko. Eh?
Hii saa hizi, saa hii ndio imeingia, umetufikisha place tulikuwa tunataka.
Walai.
In future of course, saa hizi si ni mabeshte.
Hivyo ndio ulifeel. Wewe ulifeel.
Mimi nilifeel
Siwezi taka uwataje bro because of the interest of time. Siwezi taka uwataje because pia tunaheshimu craft yao. Lakini kwa hii kamera tu waambie ile kitu una feel kwa roho. Wanajua ni kina nani. Waambie kenye una feel kwa roho. Usikuwe ni kama umekaa tu hapo unasema Jack alini interview hakuna time alipea nisema. Waambie tu kwa hii kamera tukimalizia kipindi man.
Watu wangu mimi nawapenda sana, bado na believe nyinyi ni the biggest artists that Africa is yet to see. Hiyo nayo sikuwagi nikiwachocha.
Yeah.
Na bado na subscribe kwa muziki yenyu na philosophy zenyu. No hard feelings by the way. Mimi naelewa ni biashara.
Sana cheza.
Ni character development, but walinisaidia, mlinisaidia sana by the way kujua industry.
Kabisa man. Yeah.
Saizi kabla mtu anikon, watu wamenikon peke yake by the way saizi niongee tu kweli ni mapasta.
Walai.
Mapasta wamenikon. Hiyo ni story ya siku ingine, but all the best ni Kenya mnadu.
Yeah. Yeah.
That's all.
That's it.
That's it.
Kabisa bro, niambie one year down the line, wewe kama hype man, wewe kama MC, what do you see bro? Where do you see your brand?
My brand right now inaingia, I'm getting back to management.
Yeah.
Nimeheal.
Yeah.
After like 6 years nimeheal. Anyway, I'm getting back into management.
Yeah.
MCing, saizi nafanya mostly weddings, but nataka kuingia corporate and maybe a podcast.
Aha. Hapo itakuwa sawa?
Hapo itakuwa sawa.
Kabisa. Hapo sawa bro, shukran sana kwa kucome through. Na kama umesikia maneno vile inaenda, hata kama wewe ni msanii na unakuja hapo juu unataka kumanage artist nini na nini, lazima at one point hii Kanairo itakufanyia ile kitu. Umesikia kitu Kibunja alifanyiwa despite the fact that yeye ni wakili, but bado hii Kanairo ilimfunza ile story. This is OgopaNairobi, my name is Jack Kipyego. Kama unajiuliza tuko wapi, kama kawaida Swiss Lena na Maunda. Kama unakubali drip imeshika safi, mimi hukuambia kama kawaida, unafika hapo Jamia Mall unauliza Abano Luso iko wapi, shop number F48, watakusort mali safi premium na utanukia kabisa. This is OgopaNairobi. See you again next week. Up until next time, bye bye.